Na watu 175,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja pale Michuki Technical. Leo tumejenga colleges sita ikiwemo ya hapa Kigumo. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, kazi ya bwana Kitendawili hapa Murang'a iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kuna barabara ametengeneza? Sitima ameunganisha? Ameshughulika na mambo ya masomo ya watoto wenu? Hata kanisa peke yake amekuja? Sadaka ya kanisa, mumesikia amepeleka sadaka mahali popote? Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya huyu Kitendawili, hana kazi, hana mpango, hana sera, ama kura yenu ni ya huyu hasla ambaye mumeona kazi yake? Hebu nione wala anasema ni ya hasla, si ndio? Tumekubaliana Neguo, tumekubaliana. Na mimi nimeomba rafiki yangu Uhuru Kenyatta, si ndio? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Kangari, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais, akatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, Kitendawili alisimama na yeye? Ule Martha Karua alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Nimemwambia bwana rais, acha kunidharau bwana, mimi ni mtu ambaye nilisimama na wewe, punguza madharau kidogo, ama namna gani, si ndio? Na anisaidie kwa sababu mimi siulizi kitu kwa Uhuru Kenyatta. Mimi namwambia bwana rais, tafadhali wewe niwaachie huyu mtu ya kitendawili, si ndio? Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani kwa sababu katiba imesema. Sasa anasumbuana na mimi ya nini? My friend, wacha kusumbuana na mimi. Wewe simama kando. Wewe tumekupangia retirement, uko na pesa ya kutosha, security nini, magari, wewe enda nyumbani. Waachia mimi bwana Kitendawili ni msoto. Ndio awache kusumbua watu. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Kangari? Si Uhuru aache kunisumbua. Aniwachie hii mtu ya kitendawili. Nimnyoroshe asubuhi. Ama mnasemaje? Si ndio? Na unajua hii mtu ya kitendawili amesumbua watu wengi. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akahangaisha Kibaki. Mara anamuuliza mkeka, sijui mara anamuuliza choo, sijui mara anamuuliza nini. Ndio huyo amekuja akahangaisha Uhuru tena. Amemzungusha Uhuru mpaka bei ya unga ikatoka 90 ikafika 230. Bei ya mbolea ikatoka shilingi 2,000 ikafika 7,000. Hii kitendawili amesumbua sisi, hajasumbua sisi? Si ametusumbua ya kutosha? Hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, si amemzungusha mpaka nywele imeisha kwa kichwa? Sasa mimi na tafadhali jameni, mnisaidie tufukuze hii kitendawili ya kwenda nyumbani. Mtanisaidia tupeleke kitendawili nyumbani? Mnasema kitendawili aende nyumbani? Na aende akiendanga? Na aende akiendanga? Hebu nione wala anasema kitendawili aende nyumbani. Awache kusumbua sisi. Ama namna gani? Kama angekuwa hata mtu wako na mpango pengine tungesema, lakini huyu hana mpango. TV mtiala la ria nini kitendawili what? Vitu ya bure. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So tumekubaliana. Mnasaidia mimi na Rigathi Gachagua jameni, tupange hii maneno pamoja. Mutanisaidia huyu Kanda ya Wera anisaidie hii kazi. Huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anatosha ama hatoshi?